Hapo? Wallahi akatuma mtoto bwana. Mzee Ali Kaju akaja akashika simu, nikazungumza naye kabla hajafa. Nikaona hili jambo laonekana liko very positive. Naanza tu nishampata Ali Kaju, lakini nikizungumza na Ali Kaju ikawa mita hazishiki tena sasa. Kwa hivyo nikasema angalia hatari sasa, hiyo historia ndio yapotea hivi sasa. Basi bwana, kuanzia hapo sasa nikaanza kutafuta watu sasa, nani aliyoko karibu nani, nikaanza kina Jamal Farah, hawa ndio wa kwanza kwanza, nikawapigia masimu Mani, kina Maxi, piga piga masimu kila nimjuaye sasa, Shakir, nikakuta watu wako katika level tofauti. Kuna wengine sasa hivi maskini ni wagonjwa, kuna wengine washaanza kusahau, wengine washakufa kabisa. Kwa hivyo kazi ikaanzia hapo, na nawashukuru sana wote waliojitokeza. Tukafanya mahojiano kwenye simu, nikawa na fikra sasa, fikra na mambo yenyewe kaya yapanuka yenyewe sasa. Nikasema wajua, sasa hii YouTube ino hizi story zote tuziweke pale. Nikapata mtoto wetu mmoja wa kike, mashallah, graduate, amemaliza Nairobi University, amesomea journalism. Kazungumza naye habari ya uandishi, anisaidie. Alhamdulillah, aka take over. Sasa hivi tayari kitabu cha kwanza kiko tayari, wachezaji 30 na historia zao. Kwa nini tufanye hili? Kwa sababu tukiondoka huu umma huu, wale watoto wetu tuwaachie kitu cha thamani, kitu cha msingi, au watakuja kutukana. Sisi tumeyaona ya kutukana na kuambia hatujui kusoma, hatukusoma, hatujui kuogelea, hatujui chochote sisi katika serikali hii. La kusikitisha sana, na hatuna kitu cha kujitetea ukisimama. Lakini sisi tukiacha kitabu, hawa watoto wanaokuja tuwainueni vizuri, wana kitu cha kutegemea bwana. Wewe wasema nini? Soma kitabu hapa, msikize fulani alisema nini, msikize fulani, angalia timu za pwani zilipofika wakati ule, na watakuwa na kitu wanajivunia. Kwa hivyo mimi nawashukuru nyote mliojitokeza, na wengi najua bado hawajajipanga, lakini bado tunaendelea. Sasa hivi tunachukua volume 2, wale ambao hawakuhojiwa katika ile ya kwanza watafanya katika hii ya pili. Kwa ujumla ni kwamba umma, na nimehisi kwamba watu wataka kuamka, lakini kila mmoja amwangalia mwenzake, nani ataanza. Sasa boli lishaanza, lazima tumalize dakika 90 sasa. Twaendelea bwana, hata half time hatujafika, lakini jamaa tushikamaneni bwana. Hakuna mtu wa nje atakuja aje atufanyie mambo haya. Sisi wenyewe tuwekeni mambo ya msingi, tukaeni, tuzungumzeni, tunyoshane pale tulipokosea, turekebishe. Sisi ni ndugu moja. Hao wengine wetu hawatuangalii sisi vizuri, watafuta kila njia ya kutuangusha. Mpaka leo tunamalizikiwa stadium pia hatuna. Tumepiga kelele, lakini kama tupiga kelele kwenye ukuta. Lakini maadamu bwana tuko hai sisi, twaweza kuleta mabadiliko, na wakati ndio sasa kuambizana, kupokezana na mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu akatujalia kikaanza chombo hichi Iko Wapi Zamani. Kwa hivyo tuiungeni mkono Iko Wapi Zamani. Iko Wapi Zamani hoye! Basi.
Shabana, wakati nilikuwa nachezea Shabana, niliweza kuwa promote Shabana mpaka hiyo sifa ambayo inasikika sahihi, ambao ilikuwako ni sisi tulikuwa tukiitwa timu ya Waswahili. Ushaona? Waswahili wenyewe ndio wakaonesha mchezo ile mpira tulikuwa tukicheza kama tulipokuwa Youth Olympic, tulikuwa tukicheza mpira formation 4-2-4. Musa yuko hapa ambaye alikuwa team captain wangu, lakini yeye mwenyewe anajua. Ni Akbar Khan. Mimi nilikuwa sichezi mpira kule Limuru. Mimi nilikuwa nakimbilia tu kwa milima kwenye majani ya chai kule. Sidari ball, naenda na pia kilomita mpaka Tigoni kule narudi. Friday, mi Saturday na Sunday huwa tufanye kazi, nilikuwa nafanya warehouse. Ikabidi wanakuja kunichukua na basi na gari ndogo kama Peugeot 544, naenda kwa side, nacheza niko Central lakini naenda kucheza South Nyanza kule. Mpaka timu ikaweza kwenda vizuri, lakini nikaona hii mambo ya mpira, mimi nilicheza mpira kisiri sana, hata wakubwa zangu walikuwa hawajui kama mimi nacheza mpira nikiwa kazini pale. Lakini sasa walikuwa waona ile intersection pale ndio wanajua kumbe huyu bwana mdogo yuko sawa sawa kweli. Ndiye niko namna hiyo. Na nataka vijana ambao newcomers wanakuja niweze kuwapata vizuri, niweze kuwa train. Naweza kuwa train kwa hata kama ni kuna wasichana pia.
Iko section inaitwa wazee kando na watoto kando. Hata ile nilijifunza mimi wakati nilikuwa nacheza intersection nikiwa niko Bata pale, wazee ambao wamecheza mpira kuliko mimi, nilikuwa nikiwapatia mazoezi kulingana na ile uzee wao vile iko. Lakini wakati wa game wakifika, wanaonesha zile kutukutu zao, hata uwanja mzima ilikuwa wanafurahi kabisa, na tunafanya vizuri. Nashukuru ndivyo, asante sana.
Shukran.
Huyu atakapae masuala mazito atujibu. Basawadi, umekifungua hiki chama kama muasisi wa hiki chama, nini madhumuni yako? Kwa sababu leo tunataka kukwambie madhumuni yako, unsema kidogo tu yale madhumuni, lakini tukija tukiyasikiza kinje sisi, kwa sababu mimi nasema Basawadi twamjua na kuna watu wamfahamu hawajamjua. Leo nataka watu wakujue, nafikiri tunaelewana.
Sawa.
Ndio nikaja na suala hili ili useme, kwa sababu watu wengi wanazungumza mtaani wapi, yule aingia kwenye YouTube atakapata followers alipwe. Basawadi si maskini, ha?
Naam.
Si maskini na pesa yake, bali yeye akusaidia watu. Kuna taasisi anazo hapa zafanya mambo ni hamjui wengi wetu, lakini sisi twajua. Basawadi, jifafanulie uwanda wako, jipanue, watu watoke na hofu tafadhali.
Bismillah. Sisi tunataka kufanya jambo la maendeleo. Kitu cha msingi ni kujitegemea. Kujitegemea ni kule ambako wewe huko tayari kudharauliwa. Mimi nasema sisi si maskini. Ikiwa moyo wako ni tajiri, wewe ni tajiri kabisa, sio habari ya pesa. Moyo huu ukiwa tajiri, wewe utaonekana ni tajiri mkubwa. Na mimi nasema Iko Wapi Zamani si maskini, ni tajiri. Hatutaki tuanze Iko Wapi Zamani kwa kuzunguka kuombaomba. Hatuombi kwa mtu bwana. Kwa ajili hiyo kuja kwangu hapa, nimezungumza na administration team yangu, tukakubaliana tuanzishe membership ya hii Iko Wapi Zamani. Na membership ya Iko Wapi Zamani ina msukumo mkubwa na inaungwa mkono sana na watu walioko nchi za nje, watu wetu walioko Canada, Amerika, Uingereza, Netherlands, wapi, kila mahali. Watu wanaambia ukienda bwana, anzisha mradi. Ule mradi ndio utatupa sisi hadhi yetu ya kusimama sawa sawa. Kwa hivyo kuna mambo mawili au matatu nitayataja sasa hivi. Tutafungua membership drive ya watu kuwa ni members. Kujiandikisha itakuwa ni kama ile admission fee tunaita 1000 1000. Utailipa kidogo kidogo, utailipa yote, lakini 1000 tayari ushakuwa member. Tutakutengezea kadi ya Iko Wapi Zamani, ile ndio kadi yako ya membership. Kuna mengi mazuri yatakuja mbeleni, tutahitaji wale wenye kadi za membership. Wale walioko nje au walioko hapa hapa wenye uwezo, membership yao itaitwa kuna executive membership na membership ya kawaida. Executive membership watalipa 10,000 10,000. Malengo wamelengwa sana ndugu zetu walioko nchi za nje. Mwenyezi Mungu kidogo kule amekuneemesha kwa pesa, wao si kama sisi. Kwa hivyo wao watalipa 10,000, atapata kadi yake membership executive yake 10,000 atazitia katika membership yake. Alafu monthly fee tumefanya shilingi 200 200 kwa mwezi. Najua hali ngumu, lakini mtu akistruggle 200 kidogo aweza kustaidi nayo, aweza zipiga zile panchi panchi 200 hakosi. Kwa hivyo kwa yule mwenye uwezo wa kulipa 200 kwa mwaka, 2400 na 1000, tayari wewe ushakuwa member. Ikiwa tunataka kufanya mambo, hatufanyi mambo, mambo hayaji bure, tuambiane na ukweli pia. Mambo hayaji bure, mambo yaja kwa pesa, lakini twahitaji kuweka sisi tu mfuko wetu, na nawahakikishia mimi habari ya pesa kuchezewa hapa hakuna. Nachukua mimi guarantee, kwa sababu wale niliowachagua wasimamie pesa hapa, kila siku niko nao kwenye simu, pesa haichezewi kabisa hapa. Membership utalipa 1000, Alafu 200 yako ya mwezi au 1000 na ile mwaka 200 200 mwaka nishalipa, utapawa kadi. Jambo jingine, nimekuwa na Abdurrahman Sharif amenifanyia mahojiano kuhusu Iko Wapi Zamani. Kwa hivyo full story ya Iko Wapi Zamani iko pale, imeanzishwa kwa nini na malengo yake ni nini. Tutapata magazeti 300 tushalipia sisi. Lile gazeti litakuwa na historia ya Iko Wapi Zamani. Kwa hivyo tutapata gazeti, tutapata kadi yako ya membership na tutatoa fulana za Iko Wapi Zamani, brand size fulana ya kisawasawa. Ukitembea wewe shingo yako iko juu ndani ya Mombasa, Iko Wapi Zamani. Kihakika tutakairudisha zamani ilivyo, lakini haiji kwa mdomo mtupu, inakuja kwa vitendo. Fulana na gazeti lako pale, upate na membership card. Sasa miradi itakayokuja tutakuwa sasa tukifanya meeting ya kila wakati. Akaunti hizi pesa zitakuwa kila mwezi zikielezwa, mpaka sasa tuko hivi, mpaka sasa tuko vile. Kwa hivyo hii ndio njia ambayo sisi tumeiangalia kwamba tuipitie. Na kabla sijasahau, Omar, njoo bana. Tumekuja na zawadi kwa wale ambao walio attend kikao chetu cha leo kutufurahisha. Omar, zungusha bana, mtu achague rangi atakayo ya kofia za Iko Wapi Zamani bana. Zungusha box hapa bana. Kuna blue, kuna na red bwana.
Liverpool.
Ha?
Liverpool.
Faisal pia iko.
Faisal pia iko bwana, usianze baraza. Ha? Naam bwana. Ah, asante bwana. Shibibi.
Kofia yake nayo.
Sawa sawa. Hamna shida. Ngoja ngoja, wasemaje Shaidu bwana? Sema usikike kwenye kamera pale.
Sapota walioko hapa wengi ni wananyuki na Liverpool. Katika Iko Wapi Zamani, sapota wao wawili tu ndio Faisal, mimi na Ahmed Shibibi. Kofia yako Ahmed Shibibi hii hapa.
Shukrani bwana. Kocha hujatukua bwana. Wallahi mimi nawashukuru kwa muda wenu. Nawashukuru kwa kujitolea time yenu mkaja mpaka hapa. Wallahi Mwenyezi Mungu awajaze kheri, lakini mpatie azungumze.
Mtu husema akasikizwa, sawa, tushakusikiza, lakini kuna watu utatoa malalamishi.
Naam.
Oe vijana hapa kuna wazee hapa, please, hata SHA ya walipia bure, hawana tangu.
Aha.
Ni watu walala hoi kuliko mimi. Wacha nikwambie kweli, watu kama wale wanaocheza mpira na hawana kazi, hawana bazi, haifai. Ndio mimi nikasema msituite sisi players ombaomba, tulicheza kwa hela zetu, si kama sasa watu wake hizo shilingi 1000 huyo mtu shekhe hawezi kuzipata. NHIF alipiwa na SHA bure, kuna watu hapa hapa, lakini wankinai roho zao, ankuja kwa maguu mpaka hapa. Hebu basi wale watu kama wale ukafikiria vipi? Kwa sababu kila community wako watu kama hivyo, na kila taasisi jua za waangalia wale watu. Sasa hapo kwenye malipo, na yeye ana hamu, simu yako iko wapi ya zamani, ana kabambe, lakini unataka sikiza kwa mwenzako. Hebu wakaeni nyinyi kama taasisi. Alhamdulillah, kuna msomi huyo huyo, ana mipangilio mizuri kweli kweli, ukimshika huyo bwana. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,
Endelea.
fikiri tosha kwa sababu ya masaa. Naona watu wengine watoka mbali.
Tumalizie hapa mpaka tukijaliwa inshallah. Ili twawashukuru kwa dhati yote, na ni sisi ndio tutasukuma gurudumu letu wenyewe mbele. Sawa, waambia together we stand, divided we fall.
Inshallah.
So ni pamoja na kila kitu, ni kuanza hivi kidogo kidogo, kila kitu. Hata dini yetu ilianza miaka 3, sio kimya kimya, mpaka alipoambiwa sasa tangaza sasa. Hivyo hivyo mdogo mdogo Uislamu ndio huu sasa, dunia mzima umeenea, na inshallah Iko Wapi Zamani itaenea pia.
Asalamu alaikum tena.
Wa alaikum salam.
Nafikiri tumefika almost mwisho.
Naam, naam.
Kwa niaba ya matrustee wa Serani Sports Grounds ni
Sauti. Hivyo hivyo tu.
so, nasikia kwa niaba ya watrustee wa Serani Sports Grounds
Hiyo ya kamera.
Naam.
ambao sisi tunaunga mkono mchakato mzima wa ndugu yetu Mohamed Basawad pamoja na Iko Wapi Zamani, na tutatoa ushirikiano kwa hali na mali, na kikao hichi kimefanyika hapa kwetu kuonyesha ishara na ushahidi kwamba tutatoa ushirikiano mkubwa kwa Iko Wapi Zamani. Uwanja huu una history kubwa, Abdul Baraza kwambia, ndio maana leo nikachagua kofia ya red, sababu sisi ni watoto na wajukuu wa Liverpool, na kabla Liverpool nilikuwa namwambia Sheikh Muhammad, Liverpool ya Mombasa ina history kubwa. Ilianza 1946 kwa jina la Oxford B, alafu ikawa Liverpool, alafu baadaye ndio ikawa Mwenge. Ofisi yao kwanza ilikuwa pale Dilbahar, sorry Dilawar, ikiwa moja Dilawar pale karibu na nini na Toronto na sio Baraleso hapa karibu na Kikoani, zile nyumba bora pale.
Wape na kalamu. Wape. Wazungushie. Mpe coach pia.
Nafikiri nataka kuhakikishia ndugu zangu kwamba mjisikie huru wakati wowote ukiwa na hafla kama hii na nyinginezo vile vile. Uwanja huu ni wetu sote, sio wa Serani peke yake, lakini uwanja wa community, na iko Wapi Zamani ndio wenyewe. Kwa hivyo mjisikie huru jamaa, wakati wote uwanja huu ni wetu. Masuala ya michezo, mambo mengine, especially upande wa dini. Kama mtu ana shughuli ya dini, kwa mfano nitaeleza kitu kimoja. Mwaka jana au siku zilizopita, kuna jamaa wali organize mass wedding, yani ni ndoa za watu wengi, na tukatoa uwanja, tukatoa hall vile vile. Mwisho nataka niwakumbushe ndugu zangu hii kasumba kwamba watu wa pwani ni watu wavivu, hawataki kusoma, watafanya kazi. Hii ni propaganda ya wakoloni. Wakati wakoloni walipoingia hapa, wakaona ile blue economy, wakaona bahari, wakaona mashamba, wakaona kila aina ya activity na biashara vile vile. Wakaona watu wa pwani ni watu wafanya kazi, wafanya biashara na wanajitegemea wenyewe. Of course ikifika jioni kama saa hizi, jamaa mpiga kikoi chake, ankaa na kahawa na tende yake, wakahisi kwamba hao jamaa kwa sababu wanajua wamekuwa vivu. Lakini hata kama ni elimu ilianza hapa kwetu. Elimu ya Kenya nzima ilianza hapa kwetu. Ukiangalia mashule ambayo yako hapa yalianza hapo kwanza kabla yafika bara. Leo kumuuliza Abdul Baraza ukipita wa school miaka mingapi? 19 20 20 ngapi? Mbali siku ambazo ziko hapo.
Yes, asante.
Kwa hivyo hii ni kasumba ambayo imepaliliwa. Ndio maana wazungu walipoona kwamba sisi tumeresist, na kumbuke uhuru wa kwanza watu pigana huyu watoka Mombasa, ile For Jesus inaonyesha kwamba uhuru kwanza utupiga sisi, si watu wa kule juu. Sasa ili kugawanya Wakenya wa pwani na watu wa bara, wazungu wasema hawa jamaa bora tulete wafanyakazi kutoka kule waje wafanyakazi huku. Ikaita kasumba kwamba hawa watu hawawezi kazi, kwa hiyo tuletee jenge mareli na nini na nini. Kwa hivyo hii ni kasumba na chuki ambayo imepandwa na wakoloni, na sisi kama watu wa pwani lazima tuwe macho.
Na fursa kama hii ikitokezea, tujikumbushe kila wakati, tujikumbushe kwamba ipo haja sisi kuungana pamoja, na kama ulivyosema ndugu yangu Basawadi kwamba